Hayati ni mtu ambaye alifariki ila alikuwa na vichenji, na sisi ni marehemu ambao watu kama sisi. Hatuna chochote.
So how's it doing, guys? Let's talk a little bit quick, and I want to tell you one thing. Do you know that when you die in Tanzania, you get your respect served accordingly? There are these two Swahili words, hayati and marehemu. They both serve the same purpose, indicating someone who is dead. However, there is a slight difference on how to use them. So I went down the streets of Dar es Salaam and met with the native Swahili speakers from Tanzania. They're going to tell us how to use these two words. All right? This is Bongo 101 special for those who want to learn Swahili and Swahili culture.
Marehemu ni maskini, hayati ni matajiri. Sijui mimi ndo nachojua hicho, sijui kama wengine wanajua.
Kumbe
Mimi najua, unajua nini, akifa maskini kama mimi marehemu fulani, lakini mimi najuaga akifa mwenye hela yule tajiri tajiri wanasema hayati. Sasa sijajua, mimi naona eti utofauti wangu ndio huo.
Hayati ni mtu ambaye alifariki ila alikuwa na vichenji, na sisi ni marehemu ambao watu kama sisi. Hatuna chochote.
Marehemu kwa mimi ninavyojua, marehemu ni mtu aliyefariki lakini hajaacha kitu kikubwa ambacho jamii inaweza ikakikumbuka. Lakini unapomzungumzia hayati, huyu ni mtu ambaye alikuwa amebeba mtizamo mkubwa wa jamii. Yaani jamii pamoja na kuwa ameondoka amefariki, lakini jamii bado inakuwa inamkumbuka. Ndio ninavyoelewa.
Hayati kwa sababu ni mheshimiwa mkubwa, ndio maana anaitwa hayati.
Ndio anaitwa hayati. Marehemu?
Marehemu si mtu wa kawaida tu.
Mtu wa kawaida. Yoyote. Wewe.
Mimi naitwa marehemu.
Marehemu. Na unalizika?
Maana ya hayati ni ile heshima, kwa mfano yani haraka haraka ni vile rais, yani maana mtu mwenye heshima. Lakini wote neno wote wanahusika kwenye marehemu. Sema hayati inatumika katika nini? Kumpa mtu heshima ndani ya nchi kwa mfano.
Ya, kwa upande wa kwanza wa pili kwa sahihi naweza nikaongezea kidogo. Hayati marehemu ni yule mtu ambaye wote ni watu ambao wamefariki. Lakini marehemu ni mtu ambaye amefariki lakini hana ule umashuhuri kusema kwamba ni mtu mkubwa ya kwamba anaweza kuwa anajulikana labda kitaifa au kinini. Lakini hayati kwa kuwa yeye tayari ni mtu ambaye ni maarufu, kwa hiyo anamuita jina la hayati kutokana na ku appreciate labda heshima yake. Ndio watu wa taifa waliweza kumjua kwamba mfano labda hayati Rais John Pombe Magufuli, ndio maana wame appreciate kama hayati.
Mimi naona tofauti ni upo. Hayati mtu anaitwa kutokana labda na uongozi au cheo alichokuwa nacho. Kwa mfano alivyokufa Rais Magufuli tulimuita hayati John Pombe Magufuli kutokana na uongozi aliokuwa nao na cheo alichokuwa nacho. Marehemu ni mtu yote akifa. Kama mimi sina wadhifa wote serikalini, sina wadhifa wote sehemu yoyote, kwa hiyo mimi nikifa naweza nikaitwa tu marehemu.
What's the difference?
Ndio.
Tofauti ni ipi?
Ya, utofauti upo. Yaani kwamba mnaona mimi kama mimi hapa sasa hivi hata nikipata mauti nikifariki watu wataniita maiti. Lakini wataniita marehemu.
maiti
Ni kiongozi yoyote anayejulikana akifariki ataitwa hayati, ataitwa marehemu.
Okay, as you heard from the native speakers, marehemu is just anybody who had no any impact, I mean massive impact to the country. But hayati might be a leader who had a huge impact to the country, especially the president or somebody else who had a huge influence and left big impact to the country. Example, Hayati Dr. Reginald Mengi, okay? Hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Hayati Jomo Kenyatta. But the rest are just marehemu. Are you fighting so hard to leave a mark in a society, or you just okay with being marehemu? But also tell me in the comment section, how do you guys honor the dead in your countries? In our country, Tanzania, that's how we do. We have marehemu, that's a normal person, and hayati, a leader or someone who had a big impact to the country.